Sakata la Zuchu kuachana na Diamond Platnumz limemfikia Juma Lokole. Tumepiga naye story hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Watu mbalimbali wamezungumza kuhusiana na Zuchu kuachana na Diamond Platnumz, na hii siri watu wengi walikuwa hawaijui kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ila hapa Juma Lokole amevujisha siri nzito sana ambayo huenda ikaharibu kile ambacho Zuchu amekifunguka kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana.
Tena
Diamond pamoja na Zuchu.
Kwamba hapana, sio kweli, sio kweli hawaoani Diamond na Zuchu. Unajua watu wengi wa Tanzania wanapendaga kumuhusisha Diamond na mahusiano tofauti tofauti. Kila akiwa karibu na mtoto wa kike basi yeye huyo ni demu wake. Huyo bwana jamani, si ndio kitafutika jamani, ingekuwa kichongeo kishaisha. La! Mara kwanza walisema azai, sijui tasa, sijui kitu gani, haya anafyatua huyo hapo, injinia jiji anajaza dunia. Sasa hivi tena kila mwanamke mwanamke wake, jamani, hebu mpumzisheni jamani. Sikitaisha sasa. Vibaya hivyo. Hapana, sio kweli. Yule ni mtu wake na msanii wake, mwanae, mdogo wake. Hivyo watu wanajaribu kutengeneza drama tu.
Ila yupo kwenye mahusiano.
Yeah, of course kwenye mahusiano yupo.
Na Mtanzania ama sio Mtanzania maana?
Mtanzania aliye hai kabisa mwenye kitambulisho cha NIDA.
Mtanzania? Raundi ni Mtanzania.
Mtanzania ndio.
So yule rafiki yake na Wema ambaye mpaka Wema amemblock, amemunfollow na vitu vya namna hiyo.
Sio, hapana, hapana, hapana. Yule ashaenda Ufaransa. Hayuko hapa, yupo Ufaransa.
Ila amewahi date naye pia naye.
Sasa hizo unanipa za ndani. Wewe unanipa za ndani. Sijui. Sifahamu.
Hamna kabisa.
Hamna, washikaji tu. Amefanya naye wimbo yule.
Yule dada? Ni video queen ama ni msanii?
No, alimuomba. Si unajua yule ana muonekano mzuri, ana shape nzuri, ana sura nzuri, kwa alifanya naye interview. I mean wimbo Bagamoyo.
Kama video, Yani kama video vixen.
Unatoka. Yes. Kwa hiyo akiwa naye karibu watu wanamhusisha ni mapenzi. Jamani,
Mpaka Wema alimunfollow watu wakashtuka wakasema, hiki kitu gani hiki? Wema alimunfollow.
Wema na yule ana ugomvi, magomvi yao tu mengine, sio magomvi yao kuhusu Nasibu. Sasa Wema na Nasibu sio washachanaga kitambo.
Lakini wanazungumza sasa.
Wanapiga story mtu na dada yake, tena wanapiga story kweli kweli. Mtu na dada yake tena wanapiga story mno.
Hivi kati ya Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, wewe nani unamkubali zaidi?
Mimi kati ya nani nani?
Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto.
Zari, Tanasha. Mimi bwana, mimi nitampa Zari the boss lady. Unajua yule demu yule kwanza amejiweka classic, alafu yule demu wa feki, yule demu kajikubali, ana msafi, yani usafi wake sio wa nje, usafi wake mpaka wa ndani, mpaka kwenye roho yake. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Usiseme uzalendo, usiseme nini. Mimi namzungumzia mtu, mimi nimekaa na yule dada. Ana roho nzuri. Zari ana roho nzuri sana. Yaani ana upendo wa kweli, anajua huyu niongee naye kwa staili gani, huyu naongea naye kwa staili gani. Unajua iko dada zangu wengi hawajui. Huyu ni mtu mzima, natakiwa niende naye kiutu uzima. Huyu ni kijana mtoto, huyu ni huyu, ili bwana ili vuta bangi niende nalo hivyo hivyo ninavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo anaenda na wewe hivyo. Alafu ana roho ya huruma, anapenda watoto, msafi, kwanza lina muonekano. Hebu fanya kupita kwenye akaunti ya Zari. Kagua ile akaunti ya Zari. Alafu pita na hawa watu wengine ambao umenitajia. Angalia akaunti gani ipo classic kabisa, mtu anaweza kusema hapa anaweza kuwekeza kitu fulani. Hebu angalia akaunti ya Zari haina makorokoro, haina uchafu. Yaani imenyooka hivi, unajua kabisa hili kweli boss lady. Umeelewa vizuri? Huyu kweli boss lady. Ana mbambamba, ana show janjanja, anajiheshimisha, hana madrama ya ovyo ovyo. Watanzania sisi tunamtengenezea drama kutokana na mahusiano ambayo yeye alikuwa nayo mzazi mwenzie, ndio tunamtengenezea, lakini hana mahusiano, hana kelele. Mimi nampa Zari bwana.
Ni Zari kwa tia watatu.
100% Zari is the boss lady, mtu mbadi.
Sasa Baba Levo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye alimshauri Diamond Platnumz tajiri yake, na akawa amemwambia kwamba tajiri, kwa sasa tutafute mwenye followers 1K tuchukue hawa washakuwa vichwa vigumu sana, wabishi sana kuelewa. Ni moja kati ya kauli ambayo watu wengi sana wameweza kuichukua na kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana. Comments za watu zikawa Nyingi sana kuhusiana na kauli hiyo ya Baba Levo, na wengi wakawa wanazungumza kwamba Baba Levo ameshaona kile ambacho kinafuata katika mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na wengi wanasema kwamba Zuchu kwa sasa kichwa chake kimekuwa kikubwa, yani hataki kusikiliza kabisa namna ambavyo wanamuelekeza. Na nikwambie tu kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu akiachana na Diamond Platnumz, kama akiachana naye kama ambavyo wengi wanatamani kuona penzi la Zuchu na Diamond Platnumz likifikia mwisho, basi watu wengi wanasema kwamba Zuchu hatokuwa na mafanikio yoyote tena ya kimuziki, yani kwamba hapo ndio atakuwa amefika mwisho wa kufanya ngoma zake kali ambazo watu wengi wamekuwa wakizisikiliza. So nikawa najaribu kuhoji kwamba kama ndivyo ambavyo watu wengi wanatarajia kuona kwamba Zuchu hatofanikiwa akiachana na Diamond Platnumz, je, inaweza ikawa kwamba Zuchu hana kipaji kile ambacho watu wengi wanafikiri kwamba anacho? Kwa sababu kipaji hakijifichi, na kama msanii ana kipaji basi ni rahisi kwake kuweza kufanya vyovyote vile. Tumeona wakina Harmonize wameondoka kwenye lebo ya WCB, lakini still wanafanya vizuri sana. Sasa kwa Zuchu na namna ambavyo watu wengi wanazungumza kwamba Zuchu hawezi kufika popote bila Diamond Platnumz, inamaanisha kwamba kipaji cha Zuchu hakipo. Yani ni kama anatembelea upepo wa Diamond Platnumz na mahusiano yake, lakini pia ni kama anatembelea upepo wa lebo nzima ya WCB. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia maoni ya watu mbalimbali. Nipiga story na Niva ambaye amekuwa naye pia ni msemaji, na video yetu imeenda trending sana, watu wengi wameifuatilia, na Niva akawa ametoa maoni yake akasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawajaachana, na kama wameachana basi huu ndio mwisho wa Zuchu. Lakini pia akawa amesema kabisa kwamba Zuchu hawezi kuachana na Diamond Platnumz, na kama ataachana na Diamond Platnumz basi harakati zake za muziki ndio zitakuwa zimeishia hapo, na hata kama akienda kufungua lebo yake hawezi kufanya vizuri. Lakini pia way back tuliwahi kufanya interviews na Mwijaku, na Mwijaku akawa amezungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na akawa amemshauri Khadija Kopa mama yake na Zuchu kwamba afanye juu chini aweze kumuozesha mwanae, yani asababishe kitu ambacho watu wengi wanakitamani, yani ndoa. So hapa Mwijaku alikuwa anazungumza kwamba hii ni aibu kubwa sana ambayo Zuchu anamuonyesha mama yake, kwa sababu kama ana date na mwanaume ambaye hajafunga naye ndoa, wanafanya mapenzi na vitu vingine vinaendelea, hiyo sio nzuri na Kiislamu haiko poa kabisa. So Mwijaku akawa ametoa maneno mengi sana kwa mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa, akawa ametoa maneno mengi sana kupitia interview ambayo tulifanya, na hii yote inatokana na mahusiano ya Zuchu. Kwa hiyo watu wakawa wanadai kwamba Zuchu anachezewa na Diamond Platnumz kwa namna ambavyo wamekuwa kwenye hayo mahusiano na namna ambavyo mahusiano yao yamekuwa yakiendeshwa kimitandao ya kijamii, na wengi wakawa wanasema kabisa kwamba Diamond hawezi kuja kufunga ndoa na Zuchu kwa sababu alishawahi kuwa na wanawake wazuri kuliko Zuchu. Hiyo ikimaanisha kwamba Zuchu hana urembo huo ambao watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zuchu sio mrembo, na hiki kimekuwa kikimkasirisha sana Zuchu, na amekuwa akiingia pia kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha hasira yake ya kwamba hataki kabisa kuona watu wanamdisrespect na kumuonyesha kwamba yeye sio mrembo au yeye hafai kuwa na Diamond Platnumz. Na hata baada ya Zuchu kuwa ameongea mitandaoni kwamba ameachana na Diamond Platnumz na akaja akaachia baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake, kuna baadhi ya mashabiki walimfuata na kumwambia kwamba inawezekana tu ukaachia ngoma yako bila hata kutumia kiki na ukafanya vizuri sana. Na kutumia kiki akawa amemtukana kwamba huo ni akawa ametukana tusi, ni shabiki. Sasa Zuchu akaja akamjibu akamwambia wewe pia hivyo hivyo, akawa amemtukana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ana hasira na labda yuko serious na kile ambacho kimeweza kutokea, na hataki kabisa kuona watu wakionyesha dharau kwamba yeye amefanya maamuzi yake ya kuachana na Diamond Platnumz, lakini kuna baadhi ya watu wanaona kama anatengeneza kiki, na ndivyo ambavyo imekuwa ikionekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawawezi kuachana na ni kiki tu ambayo imekuwa ikitengenezwa. Lakini pia Diamond Platnumz hivi karibuni ana jambo lake ambalo anaenda kulizindua. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta pia attention kwa mashabiki kwamba kama Diamond Platnumz ameachana na Zuchu, basi watu wengi watafuatilia habari zake, na hiki ambacho anaenda kukizindua hivi karibuni ni tarehe 10 na kitu hapa Anaenda kuzindua product mpya, ni kinywaji sijui ni nini, hakuna ambaye anafahamu kwa sababu hajaonyesha ni nini, lakini atazindua pale Mlimani City na wameshatangaza muda na tarehe. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiunganisha haya matukio na wanaona kabisa kwamba mbona kama hapa ni michezo hii, mbona kama wanatutania. Kwa hiyo hiko ndo ambacho Zuchu hakitaki kabisa kukisikia kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo watu wanasema kwamba yeye na Diamond Platnumz ni kwamba wanatengeneza tu kiki. Na nikukumbushe tu kwamba Baba Levo pia alisema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawajaachana mara moja, wameshaachana zaidi ya mara sijui 10 na kitu. Sasa wanaachana kila siku na wamekuwa ni watu ambao wakiachana watatuambia kwenye mitandao ya kijamii, lakini still bado tunaendelea kuwaona. Kuna kipindi pia Zuchu alishawahi kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na akawa ametupiwa mabegi sijui nini, lakini bado tunaendelea kumuona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wako pamoja. Hapa Juma Lokole ametuambia hawapo kwenye mahusiano. Sasa hii ni siri ambayo huenda itaharibu hata hiki ambacho Zuchu amekisema, na kama hawakuwa kwenye mahusiano, vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya kwao ni drama, kama ambavyo Juma Lokole ameweza kuzungumza yeye mwenyewe kwamba hizo zilikuwa ni drama. Nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuzungumzia hiki kupitia sehemu ya comment kuhusiana na kile ambacho nimeshawasogezea. Nimewasogezea muunganisho wa interviews mbalimbali, ikiwepo na interview ya mama yake na Zuchu Khadija Kopa ambayo inafanya vizuri pia na watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao, lakini pia niliwekea interview ya DC Mwijaku ambayo naye aliweza kutoa kauli yake kuhusiana na mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia sasa huyu ni Juma Lokole naye pia anazungumzia mahusiano haya haya, sakata zima la mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, mahusiano ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa wakitoa maoni yao, na wengi pia kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapenda kwamba Zuchu na Diamond Platnumz wawe kwenye mahusiano, lakini pia kuna watu ambao hawapendi kuwaona hawa wakiwa kwenye mahusiano kwa sababu tu ya chuki binafsi. Niambie kwenye sehemu ya comment, wewe binafsi unatamani kuona penzi la Zuchu na Diamond Platnumz wakirudiana au tuache tu waendelee kuishi maisha yao? Na je, ni kiki au ni kweli wameachana kama ambavyo tumekuwa tukizoea kuona wanafanya hizo kiki mara kwa mara? Na kama ni kweli kweli Zuchu atashindwa kuendelea kufanya muziki wake kwa sababu Diamond Platnumz ndo amekuwa akimbeba Zuchu, basi niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ya Bongo Touch.